Ya kukunja mbavu. Kitambaa anakunja mara ya kwanza, anakunja mara ya pili. Baada ya kukunja mara ya pili, inakubidi uende mezani, uweze kukunja hewani. Lakini nitakuelewesha, utakunja, nyanyua juu ili waone. Utakunja sehemu ya kwanza, utaenda ndani nje, ndani nje, ndani nje, kwa upana huo, ndani nje, ndani nje, kwa upana huo, inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo ukishakunja namna hiyo, utaweka mezani tena, utakunja marinda kuanzia pembe ya juu kwenda pembe ya chini, utakunja marinda. Utakunja marinda ya namna hii. Atafunga kamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuchovya. Hakikisha unakaza kamba yako vizuri ili rangi iweze kuingia zile sehemu ambazo zinahitajika kuingia rangi. Sehemu ambazo hazihitajiki kuingia rangi zibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo anafunga, hakikisha unafunga vizuri, na hii ndio inaitwa mbavu. Kwa nini imeitwa mbavu? Tutaiona wakati wa matokeo, tutaona mbavu mbavu zimechomoka chomoka. Utaichovya mpaka hapa, alafu utageuza hapa, utaichovya mpaka hapa. Hapa katikati unaacha, kwa maana kwamba unachovya hivi alafu unachovya hivi, katikati sehemu iliyoshika unaiacha. Au unaweza ukakunja namna hii, ukaikunja namna hii, ukaichovya kati, alafu ukaichovya ncha za mwisho, itatokea umbo lingine, yaani hiyo hiyo mbavu, lakini itatokea kwa design nyingine. Wajasiriamali tunaweza. Kwa hiyo sasa tunakuja mfungo mwingine ambao unaitwa mkeka. Kitambaa ndio hicho, alafu anakunja mara ya kwanza, alafu anakunja mara ya pili, alafu anakunja mara ya tatu. Baada ya hapo sasa unakuja mezani kupata marinda au mikunjo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwalimu hapo anatengeneza mikunjo ambayo ni marinda marinda. Kwa hiyo hapo anakunja marinda mwanzo mpaka mwisho. Akifika mwisho tutaifunga kwa kamba. Baada ya kufunga kwa kamba tutaichovya. Chovya namna hiyo. Maliza, anageuza upande wa pili, na upande wa pili unaweza ukachovya na rangi nyingine, inaruhusiwa. Kwa hiyo anachovya na rangi nyingine, ni wewe mwenyewe tu ubunifu wako. Unaweza kuchovya rangi moja huku na huku, unaweza kuchovya na rangi nyingine, inaweza kuwa iko sawasawa. Shamaliza, anakiweka Ili ipate kupumua. Unaweza ukachovya. Chovya tena. Hii unashauriwa uwe umevaa gloves mikononi na uwe umefunga maski puani kwa sababu ya kunukia, inanukia. Kwa hiyo hii hapo, kwa sababu tunafanya kidogo kidogo tu, lakini kama unafanya kazi vaa mpaka uvae miwani pia, vaa gumboot, piga kazi. Kwa hiyo baada ya hapa tutaanza kuvifungua vitambaa vyetu. Tunafungua vitambaa vyetu. Haya, kuja tufungue kwa pamoja vyote. Wote tutaanza, wote si mnaniona? Tutaanza kufungua kitambaa chetu. Haya sio mazingaombwe wala sio kiimacho. Wajasiriamali tunaweza. Shangilia basi, naona hii imetoka kweli. Na hii tulisema ni nini? Inawezekana umekutana na hiyo na ukapigwa hela. Sasa unaenda kupiga hela wewe. Wajasiriamali tunaweza. Hii hapa ndio mbavu. Na hii tumesema nini? Au nyota. Inawezekana umeshakutana na vitu kama hivi, ukaambiwa 15,000, sasa hivi unaenda kugeuka tena unamwangalia usoni 12,000. Unatakiwa usimwangalie usoni 15,000. Wajasiriamali tunaweza. Kwa hiyo hii ndio batiki ya kufunga kwa kamba.